Kuambukiza kutoka Wizara ya Afya. Tunayo Mheshimiwa Mwambe ambaye anamwakilisha mwenyekiti wa kamati ya afya na masuala ya ukimwi, lakini pia namtambua uwepo wa Mr. Frederick Rutaindirwa ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa WAMATA, lakini natambua uwepo wa wakurugenzi mbalimbali waliokuwepo hapa kutoka mashirika ya bima, kutoka mashirika ya umma, taasisi za umma pamoja na taasisi binafsi. Natambua uwepo wenu, protocol observed. Napenda kutoa neno la ukaribisho kama alivyoniambia mwendeshaji wa sherehe kwamba ya kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai ili sisi wote tuwepo hapa katika kushuhudia shughuli yetu hii ya uzinduzi wa Afya Game, lakini pia na kuchezesha kuweza kupata washindi katika kuhakikisha kwamba bima ya afya ni suala muhimu kwa wananchi. Sasa hii Afya Game inakuja kuweka mapinduzi makubwa katika kuhakikisha kwamba bima ya afya inapata wananchi wote. Lakini la pili, ningependa kupongeza sana viongozi wa WAMATA ambao wao pamoja na sisi Ocean Road tumeshirikiana katika kuhakikisha kwamba muunganiko huu utasaidia sana kwenye masuala ya saratani, lakini masuala pia ya ukimwi. Sasa hii nafikiri itaelezewa vizuri zaidi baadaye na wahusika muweze kuelewa sana muunganiko huu unaleta kitu gani, lakini kubwa kusaidia katika elimu ya saratani, lakini pia uchunguzi na kusaidia wagonjwa wa saratani pamoja na ile ya ukimwi. Na ndio maana natambua pia uwepo wa babu wa kitaa yuko pale, si ndio? Na pia ni mhamasishaji mkubwa sana katika masuala yote ya saratani ambaye atatusaidia pia kupeleka mbele sana elimu kwa wananchi.
Ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi au wenye maambukizi ya VVU. Kwa Tanzania tunajua tunakaribia watu milioni 2 ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini kati yao pia wamegundulika na saratani. Hicho tusukuma kati yetu na taasisi ya Ocean Road ni kuona kwamba wale waliogundulika na saratani walifika kwenye kituo cha afya wakiwa tayari wamefika kwenye hatua ya tatu, ya pili, ya tatu na ya nne. Yaani kitaaluma anasema stage 2, 3 and 4 za saratani. Hizi sio hatua nzuri, sio hatua za kusema kwamba tunapiga hatua ya kiafya katika nchi yetu. Kwa tukasema tuwasaidie, tushirikiane na serikali kusaidia jamii yetu kuhakikisha kwamba zile huduma zinawafikia hawa watu mahususi. Najua na si nadhani wote tunajua kwamba huduma za saratani ni gharama sana, na hilo waga linakuwa ni kikwazo kikubwa cha watu kutoka nyumbani au kwenda kwenye kituo cha afya kwenda kutafuta huduma. Sasa sisi tumesema saratani kitaa itawafuata watu kitaani.
Mimi hapa naitwa Ana Gwambasa Migila. Ukipenda unaweza kuniita Mama Ana. Nitashukuru sana. Mimi niligundulika na kansa mwaka 2011 mpaka kufikia sasa hivi na miaka 14. Nikatibiwa hapa Ocean Road. Kipindi hicho nilikuwa sina pesa ya aina yoyote na pesa ilikuwa ni ngumu sana. Shahidi ni Dr. Julius Mwaiselage kakaangu, ananifahamu vizuri sana. Nimetibiwa hapa, niliandikiwa milioni 5,900,000. Kipindi hicho hata bima ya afya bado hatujaijua. Niliuza nyumba yangu kwa ajili ya kutibiwa. Ndugu zangu, kansa ni ugonjwa mkubwa sana, lakini ukiwahi kansa inatibika. Namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa na imani kubwa sana kwamba ninapona na nimepona. Niko hapa kwa ajili ya kuambia ndugu zangu, msikate tamaa. Kansa inatibika ukiwahi. Na unapopata matibabu, sikiliza wanachokuambia madaktari.
Usiache matibabu, usitoroke kwenye matibabu. Mimi nimeweza kukaa na wenzangu, masurvivor wenzangu kama wanne. Survivor mmoja amekatwa ulimi mara 7, lakini ana kipisi cha ulimi anaongea.
Road mwaka jana. Lakini mimi ni mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa wanafikiria mtu akipata saratani basi mwisho wake ni kifo. Nilikuwa ni nafikira kama ya watu wale, lakini baada ya kupata mshauri kwa daktari wangu pale Dr. Ruta, Dr. Bingwa, kupata ile tiba shufaa, nikauelewa ugonjwa, nikaukubali, na ndipo nilipoanza kusema okay, sasa wacha nianze kwenda sawa na matibabu. Nikafanikiwa kuanza tiba, nilikuwa nafanya chemotherapy hapa hapa. Baada ya kuona kwamba okay, kuna changamoto kubwa sana ya uelewa wa vijana, especially vijana kama mimi ambavyo nilikuwa sielewi. Sasa ni jukumu langu kuanza kuonyesha namna gani tiba inavyofanyika. So nilimuomba pale mkurugenzi wa Ocean Road Dr. Julius Mwaiselage kwamba natamani sana kuanza kujirecord na kuanza kuelezea namna ambavyo tiba zinafanyika, chemotherapy ikoje, mionzi ikoje na vitu kama hivyo. Lakini kabla ya kufika huko nilikaa kidogo na familia yangu nikasema, jamani, nataka kufanya hivi. Dada zangu, mama zangu, mke wangu wakasema, we hatari, unajua ukianza kujipost na kujirekodi, at that time sikuwa na muonekano mzuri kama unavyofahamu, ukifanya chemotherapy nywele zinanyonyoka, nyusi zinatoka, sehemu zote zenye nywele zinaondoka. So wakaniambia usijaribu kufanya hicho kitu kwa sababu ukijiposti utapata negative comments huko, inaweza ikafanya ujisikie vibaya, ukapoteza imani, ukapoteza nguvu na matibabu yako yasiende vizuri. Mimi nikasema no, mimi najua nini nachotaka kufanya, I know my mission. Hata kama kuna kwa hata negative comments zitakuja, mimi nitazipokea, so long as nimeamua kwamba nataka jamii ipate uelewa juu ya saratani, basi nitafanya hivyo. Na kweli nikafanikiwa. Dr. Julius akatoa kibali cha mimi kuweza kujirekodi, nikafanya hivyo, na kwa kweli tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuaminisha vijana kwamba saratani ukiipata sio mwisho wa maisha. Lakini pia kwa sasa wengi wameacha kuiogopa saratani kama ambavyo ilikuwa inaogopeka kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Sasa hii Saratani Kitaa inakwenda kutuongezea nguvu zaidi kuhakikisha kwamba tutazunguka Tanzania nzima kutoa elimu ya saratani. Watu wapate uelewa, watu wasio waoga, watu wafanye uchunguzi mapema.
Mwakilishi wa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na masuala ya Ukimwi. Kwanza tunakushukuru awali yote kwa kushiriki kwako hapa. Hili linaonyesha ushirikiano uliopo baina ya serikali na wananchi, kwa sababu tunapoliona Bunge tunaiona sauti ya wananchi inazungumza. Na tunakushukuru wewe na mwenyekiti na kwa kamati nzima pamoja na Bunge la Jamhuri kwa kuunga mkono juhudi ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa na serikali yake wakiwekeza katika masuala ya afya. Nashukuru pia na kutambua uwepo wa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Ocean Road. Wewe kwa nguvu zako binafsi umefanya mambo mengi sana hayo yanatokea kwa sababu ya leadership, lakini pia support ya wadau ambao uko nao, na kwa maana hiyo pia nakushukuru na kutambua uwepo wako mkurugenzi Ruta kwa juhudi ambazo WAMATA wanafanya, dadangu Pesha kwa nguvu za Tigo Pesa,